Sasa hii nimeona body language ya baba hajasoma bado, tutampatia wiki 2 asome.
We must have a honest discussion here. Even the way, Junet, you are running the program, we must make it a honest discussion.
Ni vurugu ambalo lilitia viongozi na waliohudhuria tumbo joto.
Your Excellency, it will be a lie. Because if this podium is going to be used to lecture other people and give other people views, we must, Your Excellency, come out and speak our voices. And so there is no way I will be told as a leader in this country, I will be expected to sanitize politics in this nation, and our voices are not going to be heard when we speak here. Just hold on, just hold on. Demand the right to be heard. And I demand the right for my views to be heard in the Republic of Kenya, like every other citizen of this republic.
Wananchi watukufu, harambee!
Na napenda kushukuru pia Chairman Council of Governors kwa kunipatia heshima, kwa sababu nadhani organizers wa event ya BBI wameanguka wote. Jinsi viongozi wanakaribishwa hapa, tunaanza kuleta siasa mbovu.
Ni vuta ni kuvute iliyochacha pale gavana wa Nairobi Mbuvi Sonko naye akiangua lalama zake.
Na mzee Moi alitufundisha kuwa siasa mbaya ni maisha mbaya. Huwezi wacha viongozi wa nje huko kuja kukaribisha watu Nairobi na mwenye Nairobi ako hapa. Na rais, umekuwa ukinitetea sana. Umekuwa ukinitetea sana kila nikidhulumiwa, lakini hiyo imepita.
Ni taharuki iliyosababishwa na mgawanyiko wa maoni kuhusu ripoti ya BBI kati ya waliodhaniwa kuipinga na wale walioiunga. Hata hivyo, Rais Uhuru Kenyatta ambaye kwa mara ya kwanza alizungumzia yaliyojiri kabla ya maamkuzi kati yake na kinara wa ODM Raila Odinga, alihoji kuwa licha ya tofauti kati yao, nia yao ilikuwa kuunganisha taifa la Kenya.
Tumeamua kama Wakenya ya kwamba njia ya kujadiliana pamoja ni kusimama kwa jukwaa na kutoa maneno, sana sana hata bila mtu kufikiria, kwa sababu nataka nipigiwe makofi. Tunaelewana? Na ndipo tunaona sana sana ajenda ya taifa inakwama, kwa sababu ukisimama kuongea kama kiongozi, wewe unajiangalia kwanza, we mwenyewe ni nini nitafanya, aidha nipigiwe makofi ama nipigiwe kura ama niseme kitu ingine ambaye itasaidia ule mtu karibu na mimi apigiwe kura. So kama ni mambo ya kabila, tutasema sisi Wakikuyu tutasema twalie maamushi. Wengine wanasema tuongee yetu hiyo, msiongee sana watu wasisikie.
Katika siku zijazo itasubiriwa kutizamwa jinsi mapendekezo yatakavyotekelezwa huku mjadala wa kuwasilisha bungeni ukinukia. Robi Omondi, K24, saa 1.